My beautiful people, mambo vipi? Welcome kwenye kipindi chetu cha Twende Jikoni, kipindi kinachoruka kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo channel namba 161 antena na 401 dishi. Na kama kawaida yetu jikoni kwetu, last week tulipika ugali pamoja na samaki, ugali wa nazi na samaki wa nazi. Na kama kawaida yetu jikoni kwetu kila Ijumaa tunajifunza recipe mpya, na leo tuko na chef mwingine ajitambulisha yeye ni nani, anafanya nini, lakini jikoni kwetu leo anatufundisha pishi gani. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Karibu sana jikoni kwetu.
Asante sana, nimekaribia.
Tungependa kujua wewe ni nani, unafanya nini, lakini jikoni kwetu leo unatupikia nini na unatuwekea viungo gani kwenye chakula chetu?
Yeah. Kwanza niko very curious kutaka kuwaonyesha watu namna gani ya kupika kwa sababu mapishi yangu yanakuwaga mazuri sana.
Okay.
Na wewe leo utawitness hiki kitu.
Sawa. Kwa kweli. Okay.
Yes, mimi naitwa Anderson Dixon. Ni media personality kutoka Clouds Media Group, lakini pia ni content creator, digital content creator ama mchakata maudhui wa kidigitali CMG.
Okay. Okay.
Yes.
Na jikoni kwetu leo umetuandalia nini?
Leo nimewaandalia, naona nakaa mbali sana na jiko. Leo nataka tupike nyama ya kitunguu, sawa, lakini pia tutapika na supergate tambi. Lakini hizi tambi kidogo nitaweka udambu dambu fulani hivi ambao zitafanya ziwe nzuri zaidi. Na kwenye nyama yetu pia kuna vitu vitu fulani hivi nitaviweka vya unyama. Unajua unaweza kupika nyama ya kitunguu lakini ya kwangu inakuwa na utofauti of course.
Iwe na tofauti pia. Okay.
Yeah.
Kwenye upande wa viungo?
So kwenye viungo tuna tangawizi, tuna kitunguu saumu, tuna chumvi, paprika, tuna hii ya vidonge, tube ya vidonge, tuna hii nadhani ni soya sauce.
Soya sauce, yeah.
Alafu naona kuna meat masala pamoja na hii ni garam masala kama sijakosea. Lakini pia tuna hoho, tuna carrot, tuna vitunguu, tuna ndimu na nyanya.
Okay.
Yeah.
So procedure ya kwanza kabisa tunaanza na step ya kwanza.
Step ya kwanza tunaanza kuchemsha nyama yetu. Ilishachemka kidogo, tunataka ichemke zaidi.
Iive vizuri.
Yes. Na mimi mwenyewe muda huo ninawe mikono.
Haya. Huku tunaendelea kuchemsha nyama ili iive vizuri. Naona ashaanza kukata viungo, vitunguu.
Yes. Yeah.
Nimeona unaonekana kama vile unajua kupika au unapikaga mara kwa mara.
Yeah.
Do you cook nyumbani most of the time au mara chache?
Kwenye makuzi yangu nimekuwa nikipika sana.
Okay.
Unajua sisi kwetu wanaume tuko wengi. Tulikuwa wanaume wanne, wanawake wawili. Alafu hao wanawake wawili walilelewa kimayai sana. So sisi wanaume tulikuwa tunafanya kazi.
Ikabidi mfosike kupika.
Yes.
Okay.
Mama alikuwa anatuambia lazima ufanye kazi. Mimi nilikuwa kama houseboy. Naamka nyumbani saa 11, nafanya usafi, fagia uwanja, napiga deki chooni, najua zile. Unachemsha chai, yani ndo majukumu yenu hayo, mnagawana tu na kaka zako.
Okay.
Leo ni huyu, kesho yule. Yes. So kupika is my hobby. Pia nishaikuwa na mgahawa. Yes.
Okay, sawa kabisa.
Yeah.
Ukiwepo nyumbani unataka kupika labda let's say, ni kiungo gani ambacho unakipendelea?
Yeah.
Ambacho ukikikosa hicho kiungo yani unahisi Mungu wangu today sijaelewa nimepika nini?
Tangawizi na kitunguu saumu.
Okay.
Yeah.
Sawa kabisa.
That's my favorite.
Kwa kuwa umeongelea swala la umeongelea biashara ya chakula, tungependa kujua zaidi kwa upande wako. Biashara ya chakula changamoto zake kubwa ni zipi na faida zake kubwa ni zipi? Na mtu ambaye anataka kufanya biashara ya chakula, yani ambaye hajui aanzie wapi, ni vizuri angejua kwa mtu tayari ambaye ashafanya, anatakiwa aanzie wapi, anatakiwa vitu gani.
Yeah. Kwanza naomba cha kusagia carrot.
Okay.
Yeah. Katika biashara ya chakula cha umuhimu kwanza, wewe ambaye unataka kufungua biashara ya chakula lazima ujue, unataka ujue kwanza kupika wewe mwenyewe kabla hujamtegemea mtu. Wewe mwenyewe ujue kupika. Yaani Wewe ndio uwe namba moja.
Okay.
Unaweza ukawa na wapishi.
Wewe unajua vitu vya jikoni.
Exactly.
Yeah.
Yaani huwezi ukafungua biashara ya chakula alafu hujui chochote.
Una idea.
Una idea, utapigwa sana.
Yeah.
Kwa sababu mwisho wa siku hawa watu ambao wanafanya biashara za chakula au tunaowaweka wapishi wanaweza wakaondoka.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama mpishi akiondoka, ladha ya chakula itabadilika. Na ikibadilika hapo lazima biashara yako isiweze kuendelea tena. Inaweza kukuchukua muda mpaka uje kusimama tena. So ni muhimu kwanza kujua kupika chakula wewe mwenyewe.
Okay. Ujue. Sawa.
Lakini pia mazingira yawe rafiki.
Kwa mfano,
Unajua watu wengi, mfano sehemu unayopikia chakula chako, vitu unavyotumia ili watu wasije wakaumwa matumbo.
Yeah, usafi uzingatiwe sana.
Usafi wa kueleweka. Yes. Kuna mtu mwingine akila chakula kama hakijaiva vizuri anasumbuliwa na tumbo. Sasa hiyo sio nzuri kwenye biashara, mteja hawezi kurudi.
Yeah.
Yaani akishakula mara kwanza, mara pili, akiona amepata changamoto, kwake inakuwa ni ngumu kurudi. So hivyo ni vitu vya muhimu sana kuvizingatia ukiwa unafanya biashara ya chakula.
Okay.
So kwa mtu yeyote ambaye anataka kufanya biashara ya chakula azingatie hivyo. Lakini pia kuwa na recipes zako end of the day. Yaani viungo vyako viwe vya kwako. Yaani ukila chakula chako mtu aseme hichi ni chakula cha fulani.
Kiwe cha tofauti.
Yeah, the taste has to be tofauti na taste za sehemu nyingine. That is very important unapotaka kufanya biashara ya chakula.
Okay.
Yeah.
Makes sense. Hivyo ndio vitu vikuu sana vya kuzingatia.
Vya kuzingatia. Vingine ni minor tu.
Na changamoto kubwa ambayo ina face watu ambao wanauza vyakula, unahisi ni nini?
Kwanza unajua wafanyakazi hawakai, eh? Mashefu hawakai.
Yes.
Chef anapoondoka sehemu, biashara lazima iumbe kidogo. Kwa sababu unaweza pia wewe, kwa mfano kama mimi nilikuwa sina muda sana kukaa sehemu ya biashara. Kwa hiyo chef wangu akiumwa akiondoka ni changamoto, umeona? So hiyo ndo changamoto kubwa ambayo ipo kwenye sehemu za biashara, mashefu wanatusumbua sana. Na mtu akishajua anapika, anakuja muda anaotaka, atapika vizuri leo, kesho, kesho kutwa atapata emergency.
Inakuwa changamoto zaidi.
Wanauguliwa sana, unakuta wana misiba sana. Nimesafiri na msiba, kwa biashara inakuwa inapata changamoto zile.
Inasimama.
Yes, hizo ndo changamoto. Pia kuna wateja wengine hawalipagi tu. Mteja kila siku akija anakopa.
Anaomba tushale hata kulipa mwisho wa mwezi.
Alipi mpaka mwisho wa mwezi. Sasa wewe mpaka mwisho wa mwezi, mimi hapa nitakuwa naletaje vyakula kama wewe mwenyewe unalipa mwisho wa mwezi? So it's a challenge, honestly speaking.
Yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
Tunaendelea au bado tunakatakata?
Hapa sasa tushamaliza kukatakata kila kitu.
Nyama nahisi itakuwa utatuiangalia au?
Yes, muhimu sana. Hii naona kama tayari imeshaiva.
Okay.
Yeah.
Ngoja nikugaie na sufuria pana kidogo.
Yeah, tashukuru.
Ungeweka tu.
Nikipata na maji kidogo itakuwa vizuri sana.
Weke maji.
Ah, niweke tu hapo pembeni.
Pembeni.
Yeah. Nyama naona tayari.
Kwa hiyo tumeshaweka mafuta. Tutakuwa tunasema kila procedure ili mtazamaji awe anajua tunaweka nini na nini.
Tumeweka mafuta. Aelewe. Hapa
Kwa mtazamaji, tumeweka mafuta kwenye nyama yetu ambayo tayari imeshakauka maji ili tukaange.
yeah.
Okay.
Tunaikaanga kidogo ili iweze kuwa ngumu ngumu kidogo. Unajua unapoikaanga nyama kuna ule ulaini laini, lile cover la nje la ulaini tunalitoa ili iwe ngumu, kwa sababu bado itakaa sana jikoni ili isije kanyambuka nyambuka. Naenda kama vile yani mambo yangu haya. Baada ya hapa tutaweka vitunguu.
Unataka?
Ngoja tu nivisogeze kwa hapa.
Aha. Ngoja nikuone.
Hii ni nyama ya vitunguu, kwa hiyo vingi sana.
Okay. Vitunguu vinakuwa vingi sana.
Ili tunapokaanga nyama tunakaanga na vitunguu vyetu.
Hii ndo basi. Kwa ukitumia mbuzi unasema mbuzi kitunguu. Okay.
Hii ni nyama vitunguu.
Okay.
Na hii mara nyingi kwa namna ambavyo tunapika ni kama vile watu ambao wanafanya nyama ya foil. Kama ushaikula nyama ya foil.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tunaitengeneza inakuwa kama ile.
Ambao unaleta nini na tambi.
Tambi, unaweza kulia na ugali, unaweza kulia na ubwabwa, unakula na chochote kile.
Okay.
Kwa upande wako wewe ni chakula gani ambacho mke wako akipika unapendelea sana?
Mke wangu she cooks a lot. Sana. Yaani sana. Anaweza akamka hata saa 10 usiku akapika pilau.
Akapika.
Chakula ambacho mimi nakipenda zaidi akinipikia mchemsho.
Mchemsho wowote au?
Mchemsho wote, sana sana wa samaki lakini.
Okay.
Yes.
Kuna namna yake.
Silagi sehemu nyingine.
Tumeweka mafuta, nyama tunaikaanga, alafu tukaweka vitunguu vya kutosha, kitunguu swaumu na tangawizi.
Yeah. Na tangawizi.
Alafu tunaendelea kuvichanganya pamoja.
Yeah.
So unapenda mchemsho, kuna kingine labda?
Pilau lake, nyama.
Okay.
Yes.
Na wewe unapendelea kupika chakula gani? Ukiachana na hichi ambacho tunapika leo.
Mimi napendelea kupika chochote cha nyama nyama.
Ah.
Yes. Either ikiwa kuku makange, ikiwa roast ya njegere ya nazi, kuna namna naipikaga nyama sana.
Unaweza ukatupitisha chap chap kwenye hiyo namna.
Hatari, roast fulani hivi. Unakuwa uweki nyanya, ni kitunguu na karoti na hoho. So inakuwa karoti inakuwa ni mbadala wa nyanya.
Okay, karoti inakuwa nyingi.
Yes. Karoti inakuwa nyingi na kitunguu cha kutosha kama hapa ambapo tunaweka karoti.
Okay.
Kitunguu cha kutosha na hoho na tangawizi na nazi.
Na hoho. Okay.
Njegere zinaweza zikawa robo, nazi zikawa mbili au tatu.
Okay. Nazi ya kutosha.
Nazi ya kutosha kabisa, unyama unakuwa ni mwingi.
Kwa mtazamaji wetu, kama unajiunga leo, tunapika nyama kitunguu pamoja na tambi, na hapa anaweka soya sauce. Mwanzoni kabisa tuliweka mafuta, tulishachemsha nyama yetu tukaweka mafuta. Wanavita vidonge vya nini?
Ice cubes na ice cube.
Ice? Okay.
Yeah.
Pamoja na
Hapa tunaweka beef masala pamoja na hii wanaita garam masala. Yeah. Hiyo yote kwa ajili ya kupata flavor sasa.
Sawa. Tumeweka beef masala na garam masala ikiambatana pamoja na tangawizi, kitunguu saumu, vitunguu vya kutosha, hoho, karoti. Hoho imesagwa. Au kuna namna, kwa nini umesaga nani, I mean karoti?
Nimesaga karoti kwa ajili ya kupata rangi kwenye nyama.
Okay.
Si unaona kama kuna yellow fulani hivi ama brown.
Yeah. Yeah.
Yeah. Tupate rangi.
So procedure ya kwanza ilikuwa ni tumechemsha nyama, alafu tukaanza kuiunga kwa kuikaanga na mafuta, alafu tukaweka vitunguu vya kutosha, alafu tukaweka hoho, karoti, tangawizi na kitunguu swaumu, alafu tukaweka masala ya nyama hii ya mchuzi wa nyama. Sasa hivi tunaweka black pepper.
Yeah.
Hizo wamesema ice cubes. Yeah, pia inasaidia kuleta rangi, flavor.
Flavor. Yes. Yes. Chakula kinakuwa na flavor fulani hivi. Sasa hapa tunaweka maji tu ya mwisho.
Ananiambia kiasi.
Yeah. Weka kidogo. Tuongeze ongeze. Haya yanatosha. Tunaweka maji ili hivi viungo viweze kuiva vizuri.
Okay.
Kwa mpaka maji yatakapofikia stage ya kukauka kauka kidogo, mzigo unakuwa tayari.
Inakuwa tayari.
Sasa ni kupikia kitu kama hicho unachomoa. Eh?
Auchomoi.
Sasa
Kwa hiyo unashauri asilimia kubwa wanaume mara moja moja waingie jikoni.
pia unajua mapenzi ni memories, eh?
Ni kweli.
Yes, yani unajua watu wengi sasa hivi wanaweza kumove on haraka kwa sababu kwenye mahusiano yao kunakuwa hakuna memories.
Hauna kitu cha kukumbuka.
Unakumbuka nini? Huna unachokumbuka, lakini kama mkiweza kutengenezeana memories inakuwa rahisi.
Ni kweli.
Sasa wewe umekuja, umekuta nimekuandalia
Nyama yako ya kitunguu.
ambayo nyumbani hauli, labda uende bar au uende restaurant ndo utakula.
Yes. Ni kweli.
Mwana amekuandalia hivi na vitambi fulani hivi vya uongo. Unakataaje?
Hawezi.
Ukikumbuka tu ile zotojo.
Na wasichana tunapenda kufanyiwa mambo, yani vitu vidogo vidogo tu.
Small things matter.
Yes, exactly true.
Yeah. So vitu kama hivi ndio ambavyo unyama ambao tunautumia si wengine, ndio maana bado tuko tuna survive huko. Kishaona umemkera kidogo, unaingia jikoni unampikia yeye.
Unapika.
Kidogo maneno yanakuwa yanaisha, kila kitaka kuongea unampa tonge la nyama nini, anasahau shida zote. Yeah. Hii naona kama tayari.
Tayari. Ngoja tuweke tu hapa pembeni.
Yeah.
Mimi nina kasumba moja. Nikiwa napika nanawa sana mikono.
Ukiona?
Nikiwa napika nanawa sana mikono. Yaani kila muda. Hapa nimejitahidi sana kuvumilia.
Nikuwekee maji
Yes. Sasa haya maji kama ni mengi, punguza kidogo.
mengi, nipunguze hapo,
Hapo sawa. Haya maji tutachemsha kidogo, alafu baadaye nitaomba tuyahamishie kwenye tuyafunike.
nifunikie.
Tuhamishie kwenye chombo kingine.
Sawa,
Yakichemka tutahamishia humo, subiri.
taweka humo.
Yeah, sawa.
Okay,
Tunaweka tambi hapa tuzikaange kidogo.
sawa.
Kwa muda tunao.
Mwiko
Yes. Ule pale ule wa kama mikono.
huu.
No. Yes. Thank you.
Mtazamaji wetu, kama ndo unajiunga na sisi, hujachelewa kabisa. Leo tunapika nyama ya vitunguu pamoja na tambi, ambazo tambi za sukari, right?
Yeah.
Yeah, tambi za sukari. Tumeshaanza kupika tambi za sukari, lakini nyama iko tayari na nyama haichukui muda. Umechoka, umetoka kazini au uko bored, unataka kula lakini unataka kula chakula kizuri na unataka kutumia muda mrefu, unapika zako nyama kitunguu, unaanza kwa kuchemsha. Ukishachemsha unaweka pembeni, unaikaanga nyama na mafuta, and then unaweka vitunguu vya kutosha. Baada ya hapo unaweka karoti, hoho, lakini pia unaweka viungo vya kawaida kama masala ya nyama. Ukitaka kufuatilia kipindi hiki na umekosa siku ya Ijumaa, usikasirike wala usisite, kwa sababu marudio yapo na ni Jumamosi saa 8 mchana na Jumatatu saa 7 mchana. Lakini pia kupitia YouTube zetu za ST Bongo, utaandika pale ST Bongo, utasubscribe, lakini pia utaandika Twende Jikoni ili uweze kuangalia kipindi hiki na vipindi vingine vyote ambavyo umevikosa au unataka kuvirudia ili kwa ajili kupika recipe hiyo. Lakini pia bila kusahau social media zetu, Instagram, TikTok na Facebook. Unaweza kutupata kupitia ST Bongo, to follow, to like na comment ni recipe gani unaipenda. Hapa ameweka maji kidogo
Yeah.
ili isishike chini.
Yes, ishike chini kwa sababu nilikuwa nataka kuzikaanga tambi tupate karangi fulani hivi.
Okay.
Yes. Inakuwa ni kama vile umekula biriani. Unajua biriani inakuwa na kwa hiyo tambi zetu tunakuwa tunaziwekea udambu huo.
Yes. Okay.
Tukishamaliza hapo tunaweka iliki ili zianze
Harufu.
harufu, watu wajue kwamba kuna kitu kinatoka huko.
Kuna mtu anampika.
Muhimu sana.
Yeah.
Hivi unajua kupika ni moja kati ya njia nzuri ya kuonyesha hisia zako kwa mtu.
Kwa sababu una take time.
Una take time, na kama unampenda mtu huwezi kumpikia chakula kibaya.
Lazima una kwa ujuzi.
Labda itokee tu emergency.
Yeah.
Kwa hiyo hata wewe ukiona mwenzio hakuelewi mpikie tu. Wakati anakula huku mnaongea matatizo yenu, yanaisha.
Yanaisha. Unahisi matatizo, unahisi sio tu mahusiano ya mapenzi, unahisi kwa nini urafiki, especially urafiki wa sasa hivi huwa haudumu kwa asilimia kubwa? Kwa sababu sisi tumeona wazazi wetu wana marafiki zao mpaka wanafika 60 wanakuja wale wale toka nakuwa mpaka nafika age hii namuona yupo naye.
Yeah. Yeah.
Lakini asilimia kubwa urafiki wa siku hizi unachukua miaka miwili mitatu umeisha.
Yeah.
Sababu kubwa inakuwa ni nini?
Sababu ya kwanza, kwenye urafiki tunapenda marafiki zetu watuelewe, sio sisi tuwaelewe marafiki zetu. Yaani mtu anaona shida zako, unataka Rafiki ndo akuelewe. Yeye za kwake unazielewa. Let's say hajapokea simu yako. Si kwamba akakufanyia makusudi.
Kuna labda yuko busy.
Yuko busy, ila hutaki kuelewa, ah, uko busy, kwa hiyo mimi sina nafasi.
Kila siku uko busy, yeah.
Hiyo pia ni changamoto. Lakini wazazi wetu nahisi pia walikuwa wanapeana space.
Yes.
Yaani watakutana kuanzia saa 10 ile jioni. Kuanzia asubuhi kila mtu ana mishe zake.
Yeah, kila mtu anapambana na hali yake.
Utaona mama kama na marafiki zake basi ni Jumamosi au Jumapili ndo anakuwa yuko nao. Hapa katikati anakuwa anafanya mambo yake, lakini sisi muda wote tuko nao. Tunaongea nao kwenye simu, tunataka tuonane nao.
Tunakutana nao.
Unajua mtu pia ukimuona mara kwa mara unamchoka, labda awe mke. So haitaki kuwa hivyo.
Okay.
Tupeane space. Mapenzi yanapenda nafasi.
Okay.
Yeah. Tunaweka sukari
Okay.
kwa sababu tumeweka maji, tambi zimeanza kulainika hivi ili sukari iweze kuingia vizuri.
Hizo unaziweka?
Hizi hapana. Yeah. Nilisahau kuziweka pale. Hapa tambi zetu tayari
Nizime moto.
zishakuiva. Yes.
Mtazamaji wetu, kama unavyoona chakula chetu kiko tayari, na hapa tulipika nyama ya vitunguu. Hapa tuko tayari kwa ajili ya kupakua pamoja na tambi leo. Unaweza ukatupitisha uweka nini kuanzia mwanzo huku nikiendelea kupakua?
Okay. Hizi kwanza zinaita tambi mvurugo. Ni tambi fulani hivi wakati unazipika unazikaanga kwanza kupata brownish fulani hivi ili ziweze kuwa nzuri kwenye sahani zivutie. Kwa hizi tambi nimeweka sukari, nimeweka iliki, nimeweka na maji na mafuta. Kwa hizi ni tambi za sukari peke yake, sijachanganya chochote. Tuna nyama ya ng'ombe ya vitunguu, ambayo hii nyama tumeweka vitunguu, tumeweka hoho, tumeweka karoti za kusaga kwa ajili ya kupata the color, lakini pia tumeweka meat masala, tumeweka tangawizi, tumeweka kitunguu swaumu, tumeweka nini kingine, garam masala, tumeweka black pepper. Hizi zote kwa ajili ya kuleta flavor kwenye chakula ili mtu anapokula apate ule utamu, apate ile flavor. So hivyo ndio vitu ambavyo vimewekwa kwenye nyama yetu ya kitunguu. Na uzuri wa nyama hii unaweza ukailia kama hivi na tambi tunavyofanya, unaweza kuilia na tambi au unaweza kuilia na ugali, unaweza kula na wali, unaweza kula na chochote kile, inaweza hata breakfast yako ukapata zako nyama kama hii, ukapata labda na chapati za maji and mambo yakawa fresh kabisa.
Okay.
Tambi unazionaje rangi yake tu kwanza?
Ziko tayari, yani mimi nasubiri kwanza niwape audience wangu, niwaambie vipi.
Sema chochote basi. Alafu najua chakula ambacho kinaweza ikawa kinavutia, ukija kula kinakuwa hakina flavor.
Inatokeaga.
Kwa hiyo na mashaka kweli hapa. Mbwembwe ni nyingi kumbe hakijaiva.
Mtazamaji wetu, kama kawaida jikoni kwetu lazima tuwe tuna sekta mbili, yani section mbili. Section ya kwanza tutapika, ambapo leo tumepika tambi zetu za sukari pamoja na nyama yetu ya vitunguu. So usiondoke, kaa hapo hapo kwa sababu section ya pili ni ya mezani na ni section ambayo tutapiga story mbili tatu, tuendelee kumjua kaka yetu aliyetupikia leo na kutoa marks za hichi chakula kwa ajili ya watazamaji wangu ili tuone kama wataweza kutumia recipe hii na watupe comments zao na watuambie wameipenda au wanataka kuongeza na kupunguza nini. Msiondoke, kaeni hapo hapo. Welcome back mtazamaji wangu wa kipindi cha Twende Jikoni, na kama kawaida yetu kwenye sekta yetu ya mezani nitampakulia mgeni wangu and then tutapiga story mbili tatu And then tutawaambia chakula chetu leo. Je, ni washauri akachukua ile recipe au la? Utaniambia kiasi.
Sawa. Hichi kinanitosha.
Okay.
Thank you.
Niongeze.
Hapana.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Tamani uanze wewe kwa sababu sisi ndio nimepika.
Okay, sawa.
Kuna unyama ndani yake.
Iko vizuri.
Au tusubiri second bite.
Iko vizuri sana. Ndo najaribu tena nihakikishe. Nilipong'ata ni kote au?
Ni hapo tu.
Mimi unajua sio mpenzi sana wa tambi, lakini kwa hii mboga nimekulia hapa inanishawishi kula tambi.
Yeah. Wanasema hakuna chakula kibaya, inategemea tu inaserviwa na nini.
Yeah. Mtazamaji wangu, sitaki kuongea sana. As you heard, alikuwa ameown mgahawa. So chakula it's very tasty, na kama unataka kula chakula kama hizi usisite kuangalia kipindi kwa sababu hii recipe mwenyewe unaweza kujaribu nyumbani. So kwa nini wewe usiende ukajaribu? Basi mtazamaji wetu, kama unavyoona tumefika mwisho wa kipindi chetu, na tulipika tambi za sukari lakini pia na nyama ya vitunguu. Ulikuwa na mimi Morton Paul pamoja na Usiache kufuatilia kipindi chetu kila saa 1 usiku mpaka saa 2 usiku hapa hapa ST Bongo, Ijumaa channel namba 161 antena na 401 dish, lakini marudio ni Jumamosi saa 8 mchana na saa 7 mchana Jumatatu.
Anderson Dixon.
Lakini pia ukitaka kuangalia marudio haya na marudio mengine yote ya vipindi vyetu vya Twende Jikoni, unaweza ukapita YouTube kupitia ST Bongo, ukaangalia pale Twende Jikoni, ukaangalia episode zote na recipes zote, bila kusahau kupita kwenye social media zetu zote kama Instagram, TikTok, Facebook kupitia ST Bongo, kufollow, kulike, lakini pia kucomment pale chini na kutuambia ni recipe gani unaipendelea. Je, unapenda kumalizia kuambia labda Watanzania kama una social media zako?
Oh, okay. Wanaweza akanitazama kwenye social media zangu ambao ni Instagram, Facebook and Twitter kama Anderson Dixon, na kule kuna vitu vingi sana.
Yeah.
Kama kuna chochote ambacho unatamani kujifunza kuhusiana na mapishi, wewe ni cheki tu pale DM, alafu mimi nitajibu DM yako, alafu mambo yatakuwa fresh kinoma noma.
Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tunawapenda sana na kwaherini.